Baada ya mapumziko mafupi, tunarudi tunaingia kwenye mada yetu ya pili ambayo inasema hivi: nini chanzo cha magaga? Kuna watu wanakuwa wajui magaga maana yake ni nini. Sasa basi, mwili ya binadamu inatengenezwa, Tumaini, unajua vile ambayo inatengenezwa iko tofauti kabisa na kiumbe ingine yoyote. Kuna watu unakuta wanatwanga mazoezi, wanajaza huku inakuwa kama vitonge ya ugali mpaka wanaogopa.
Ndio.
Kuna watu unakuta wengine wanafanya mazoezi ya kukimbia, anakuwa na pumzi sana, wengine wanacheza mpira stamina ili wasiumwe haraka, na kuna wale ambao wanakuwa wanatembea
Stamina. Pole pole.
kwa mguu, wanatembelea viatu ya kulalia, hamna kuvaa viatu. Sasa kuna wale ndugu zetu ambao nao wana kipaji, sijui ni kipaji ama ni nini, mguu anapasuka, anapasua neti mpaka shuka.
Lakini si ulisema ndo unapenda wewe.
Ile sasa ndio nataka nijue leo ni mazoezi gani wanafanya ama chanzo inatokana na nini?
Bila kuvaa viatu kwa muda mrefu ndio yanaweza kusababisha hivi.
Peku peku.
Magaga hasa, hata mimi nilikuwa na magaga sana nilivyokaa Mbeya, Sumbawanga, sehemu ya baridi.
Okay.
Sehemu ya baridi miguu inapasuka sana.
Sasa mbona Ulaya miguu haipasuki?
Mpaka inatoka damu.
Mbona miguu Ulaya miguu haipasuki?
Naona kuna hali ya hewa fulani tofauti. Ndio.
Kule Mariakani, kule Mariakani hamna.
Na sio Mariakani bana, Marekani.
Oh, Mariakani.
Kuna Mariakani,
Tuambie.
Marekani kwa Mombasa
Mi kama alivyosema mama, kwanza magaga kikwetu si, kule kwetu wanaita makegete.
Makeke.
Ehe, kwa lugha ya kikwetu huku Iringa yanaitwa au masao.
kwenu wapi huko? Ah.
Sasa magaga kwa kule kwetu sisi yanatokana, kwanza unajua magaga ni seli fulani ambazo zinakuwa zimeshakufa.
Mnakutana. Sio kipaji.
Sio kipaji, sio kipaji.
Seli zinazokuwa
Kuna seli zinakuwa zimekufa alafu zimekaa kwa muda mrefu zinakuwa zimekufa, ambazo unaweza ukachukua hata kiwembe ukikata hivi inatoka. Sasa zile seli zilizokufa baadaye huwa zinaanza zinapasuka, na wakati mwingine zinapoanza kupasuka zinaweza zikapasuka mpaka zikafika kwenye zile seli ambazo ni nzima hai, zikapasua hadi ukatoka na damu. Lakini kwa kule kwetu shida kubwa kwanza ni baridi, lakini pili kutokana na umaskini, mtu anatembea pekupeku kwa muda mrefu, alafu pia unakuta safari zake nyingi ni mashambani, alafu kwenye vumbi na umande.
Wana Wahindi wana magaga Wahindi hapa.
Eh?
Wahindi wana magaga Wahindi. Tena sana watoto.
Tuambie.
Wana magaga sana. Na hata Wapemba wapo wengi sana na wale sio sana lakini unakuta wana magaga sana. Wahindi ni uchafu.
hawasugui miguu.
Wahindi ni uchafu. Hawezi. Mimi unakuta Wahindi kibao.
Kweli?
Wahindi. Wasana wale. Unaona kila siku wanashinda kwenye marumaru lakini wana magaga. Ndio ninachojiuliza kwa nini?
ni uvivu wa kuto kuujali kisigino chako, kwa sababu unaenda kuoga, ukishamaliza kuoga unatoka mguu huku chini umeusahau, umejisugua huku juu. Hii kisigino unakisahau, hata kuchukua jiwe kusafisha hii kisigino hutaki, sio kwa lile vumbi lile. Hata hivyo vitu unavyovivaa vina joto, wakati unapovua kuna joto fulani ambalo linakamata humu kwenye njia hizi na ambapo linakuja linatanda humu. Kwa hiyo kama ukuondoa hii, kesho unavaa tena, unatengeneza mkate, matokeo yake unapasuka.
Lakini sisi Wamasai mbona hatuna?
Ya
Wanaoga vizuri na wengine mara nyingi kama kule Arusha, Moshi huko wengine unakuta wanaogea mtoni, wanajali kusugua miguu.
sasa wewe mpaka Iringa kwenye unakosema Iringa kwenyewe hapa. Mtu anaenda mtoni na jiwe kabisa na pale kuna jiwe anasugua namna anasugua huku na tena hii uongo.
Kweli.
Sasa je, Mungu anautundika kwenye maji anatoa tena kwenye jiwe anasugua tena. Lakini ile bado lipo.
Eti lile bado lipo mama.
Hiyo mimi nishaona.
Mama, mama.
Kuna mwingine kweli ni anakuwa na asili ya uvivu ya kutojali mwili wake. Kuna mwingine yani kulingana kwanza na shughuli alizonazo, kwa mfano kama huko vijijini huko, yani mtu kila kukicha ni jembe, amerudi anaoga tena asubuhi jembe, na kule anakoenda kulima haingii na viatu shambani. Kwa maana hiyo ule mguu unakuwa ni wa kuchoka kila wakati. Na kitu kingine cha pili inachangia sana kama mtu unakuwa huvai viatu, unatembea pekupeku au unapendelea kuvaa viatu vya wazi kama alivyosema baba hapa. Kwa hiyo ile ngozi ile inapigwa na baridi inakuwa ngumu. Yule mwenye ngozi laini anaweza labda akavaa labda sendo muda mrefu tu, lakini mguu wake kwa bado laini tu. Kwa mfano hata mimi hapa, yaani nikivaa kiatu cha wazi labda ndani ya mwezi mzima sijavaa kiatu cha kufunga, lazima mguu wangu utapasuka kwa sababu nina ngozi ngumu. Lakini kuoga unaoga sana na unajali sana kujisugua.
Na unasugua.
Unajali sana kujisugua, lakini lazima kulingana na maumbile yako unaweza ukakatika mguu vile vile.
Kwani kuna ubaya wowote kwa mtu kuwa na mwanamke ambaye Ana magaga mpaka nishika kwanza kwenye
Atachana chandarua, atachana kabisa.
Atachana shuka bwana.
Mara moja tuambie.
Wewe Masai.
Binafsi yangu, wanaume tunapenda wanawake wazuri.
Wanaume wanapenda wanawake wazuri na sisi wanawake tunapenda wanaume wazuri.
Kwa hiyo sisi tukipatikana na magaga pia mnakwepa.
Ni upatikaniki lakini utaendelea kuoga.
Sasa kwa wanaume tunaangalia sana vitu pia kama hivyo wakati mwingine. Hata unapooa sidhani kama unaweza ukaenda ukaoa mwenye magaga tayari.
Utajuaje kama ana magaga wakati alikuwa anavaa?
Si unamkagua. Unamkagua.
Unamwambia tuone mguu.
Yaani magaga asilimia kubwa yanakuja kutokea nyumbani kwako pale. Lakini unapoenda kumchumbia na nini, unaangalia sekta kibao ikiwepo magaga.
Kwa pamoja kama kawaida yetu, twende tukafurahi. Chupa hii ya huku kule na ile.
Bora nimekukuta mzee wa Kimasai, bora nimekukuta.
Nini tena?
Siku zote mwenye kiwanga ambiwi pole uambe wakoma. Nimechoka mzee wa Kimasai.
Nikome nini sasa?
Nimechoka.
Kwako nikaa siku yote mpaka niondoka kila siku maneno.
Usitaki kujiongelesha. Hii wiki ya kwanza nimebadilisha neti nane, neti nane. Hiyo neti ya nane umechana. Nikwambia siku zote kama unalala, lala na dundo au vaa soski.
Dundo?
Vaa dundo au soksi, angalia umechana neti, una magaga mguu wako.
We ona ona. We pasua nini? Nepasua nini?
Angalia umepasua neti. Una gaga ni kwa tafuta, angalia umechana, umeona hapa?
Chanika bwana hajachanika, bwana hajachanika. Bwana nataka kusema mimi ndio nipitisha hivi mpaka nitokelezea.
Unaona umechana hapo? Umechana, una magaga. Usipende kujiongelesha mzee wa Kimasai. Sema tu kama nimekujia na jio kwa ajili ya kusugua, lete mguu huo.
Unanionea bana, kamata nini?
Lete mguu nikusugue.
Sasa nini wewe lakini mtu wada huyo.
Sugue mzee wa Kimasai. Nini nini? Unataka ukimbie?
We
Subiri hapo nikusugue. Njoo huku.
ngoja bana.
Wacha, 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 wacha neti yangu hii, muache huyo. Hiyo ya kwangu nimempa mimi. Dharau mzee wa Kimasai.
Aya, tunaweza cheka sasa, mada yetu bado inaendelea.
Kila mmoja ana vitu vyake vya kupenda. Unaona? Kwa hiyo
Ndani kwa hiyo magaga ya mwanamke.
Hata magaga unaweza ukapenda.
Wewe mmekutana hivi leo unasema utaanza kuchunguza magaga, unaweza kusema mimi chizi.
kuna mtu wake vya kupenda. Mtu mwingine anaweza akachukua magaga, sio tatizo.
Uko nyuma tafadhali.
Unaona?
Mimi na swali.
Anaweza akachukua magaga kama sio tatizo kwake, akampenda kwa vitu vyake. Sio kwamba kila mmoja anayempenda mwanamke au naangalia kila kitu hakipo pale. Kama alivyozungumza mmoja kwamba unaweza ukamwoa mwanamke akafika kwako akapata magaga. Kwa hiyo sio kana kwamba ile magaga itamfanya muondoe.
Mimi nilikuwa nasema kwa huyu kakaangu alichosema kwamba yeye mwanamke anampenda akiwa mzuri, akiwa hana magaga. Mimi ninachosema hivi, basi naelekea hapo kwa kuna kuchunguza kwanza. Lakini ninavyojua mwanaume kwa sababu mwanamke yule namtaka yule. Najua unamfuata tifu tati pale pale. Umchunguza hata siku hii, wewe utaongea kwa neno hili moja na unataka wewe basi, sawa? Lakini mwisho wa siku unakuja kuangalia kumbe na magaga, kumbe na ulemavu, umeshamuoa lakini bado kumchunguza unakataa.
Umeshamuoa.
Umeshamuoa.
Labda kaka kule naye nyuma
Lakini
Hapo
aongee, maanake hajaongea muda mrefu.
sawa.
nyamaza sasa.
Kwa sisi wanaume, kila mtu kuna kitu chake mwenyewe binafsi anakuwa anavutiwa nacho. Mwingine anaweza akawa amevutiwa na pua, mwingine anaweza akawa amevutiwa na mdomo, mwingine anaweza akawa amevutiwa labda na muonekano tu wa nje. Kwa hiyo kumpenda mtu kunaanzia kwenye muonekano wa nje, na kitu kama magaga naweza kusema ni kitu cha ndani, mpaka mtu amevaa open shoes labda ndio ujue kwamba ana magaga.
Sasa labda tu kwa kuweza kufunga hii mada yetu, ni njia gani ambazo zinaweza kutumika kuweza kumsaidia mtu ambaye ana magaga ili iweze kuisha kabisa?
Cha msingi tu ni kuzingatia swala la usafi, kanuni za usafi. Mtu anapooga asioge tu juu basi, tukumbuke na mguu chini kuusafisha.
Kuna maduka ya madawa, kuna dawa zinazosaidia kupunguza hayo magaga. Hata kama una ngozi ngumu, unaenda unajielezea kwamba niko hivi na hivi. Hamna mtu anayependa magaga katika ngozi yake.
Kwa mfano hata mimi hapa huwa siyapendi kiukweli. Sana sana nikiingia kuoga mara nyingi nasafisha sana na mguu wangu. Kama ninakuwa na glycerin hapo basi napaka glycerin. Kama labda naenda sehemu navaa kiatu, au labda kama naenda kulala navaa socks kama walivyosema.
Wengine anasema kwamba mwanamke unaweza ukampenda kwa sababu ya kitu ingine, sio unaenda ukapenda pua kama pua yenyewe.
Yeah. Kwa hiyo tufanye nini ili tuweze kuzuia tusipate magaga walivyosema watu?
Mimi nilisikilia kwa ushauri yangu, kishindikana kabisa unachamsha miguu na maji kwenye choo.
Eti wewe ndio unavyofanya,
Nitaka kama mimi ningechemsha, naweka miguu pale,
lakini tumepata suluhu nzuri sana tena, hususan kwa watu ambao wenye uzoefu kwamba inabidi tujiangalie. Hata mimi maingineyo, hata mimi kitu nilichosema mangine naonaga navaa viatu na nakaa msafi kila kitu, lakini mangine unaona kama kamguu kameanza kupasuka kwa mbali, kanaanza dalili.
naweka ramani.
Na kweli hiyo kitu ninachokisema kinasaidia.
Inasaidia. Wanawake mara nyingi wanapenda kufanya pedicure. Na hiyo pia inasaidia, si ndio?
Kwa Kiswahili hiyo ni nini?
Kusafisha miguu.
Ah, ndio.
Ah, wala usiende huko Masai, kuna watu wengine wangependa kutoa hoja wafanyeje, wala usiende huko.
Yule pale naona anatazama mguu wake, una magaga wewe, una magaga. Tembelea ukurasa wetu wa Facebook hapo, toa hoja yako. Na kama unataka kujua kesho utakuwa wapi, utaona tunaweka ramani yetu hapo hapo.
Kabisa. Na kama pia unataka kujua mada ya kesho inasemaje, twendeni kwenye Basco.
Habari za jioni mwana Minibuzz. Karibu kwenye Minibuzz Buzz Box, na leo tuko hapa Dar es Salaam. Mada yetu ijayo inasema kipi kitumike kati ya mataa na askari wa kuongoza magari barabarani? Tuingie mtaani kusikia maoni ya Watanzania.
Mimi binafsi naona bora matatu.
Mataa yameruhusu, bado trafiki anakuwa amezuia magari.
Kwa sababu taa ndio mwangaza wa kila, ndio mwongozo wa kila kitu. Trafiki muda mwingine anaweza kajisawa, kwanza anaruhusu upande mmoja, upande mmoja, upande mmoja, taa zinaruhusu, haoni taa, kwa hiyo ndio hivyo.
Yani inavuta huku ikivuta kidogo, huku inavuta kidogo, huku inavuta kidogo, inarahisisha. Lakini unakuta akiwa trafiki barabarani, akisimama kwa mfano pale junction, inakuwa yani huku unakuta upande mmoja kunakuwa na mlolongo mrefu.
Baada ya hiyo basi kitu gani kinaendelea?
Tembelea mitandao ya kijamii, nenda YouTube, andika Minibuzz Tanzania, utatazama kipindi yetu bila matatizo. Kwa leo mimi na mtazamaji mwenzangu tumemaliza kwa pamoja, tunasema Minibuzz, toa hoja.